Wenye wivu wasijinyonge, ila wapigwe shoti wafe.
Rayvanny Vanny Boy aka Chui ameachia ngoma mpya inakwenda kwa jina la Wanaweweseka. Ni bonge moja la ngoma, ni ngoma fulani ambayo unaweza kuisikiliza ukiwa wewe na mpenzi wako, au hata kama mpenzi wako yuko mbali na wewe, unaweza pia ukaifanya kama dedication kwake. Ni wimbo fulani wa mapenzi umetuliwa taratibu, unaweza kusikiliza ukiwa na bibi wako kwenye moment zile na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia unaweza kusikiliza wewe mwenyewe na kuhisi au kujihisi huko India kule kwa kina Shah Rukh Khan, mambo mengi kwenye majani majani. Kwa wale ambao hamna wapenzi up to now, hebu nitumie picha yako kwenye namba yangu ya WhatsApp nione tatizo litakuwa wapi. Pengine una tatizo mahali, au pengine we ni kiburi sana ndo maana mpaka sasa uko single. Kitu ambacho kimewavutia zaidi kwenye wimbo huo ni baada ya Rayvanny kumtumia mpenzi wake nyonga mkalieni wake, barafu wa moyo wake, namzungumzia Paula kama video vixen kwenye ngoma yake hiyo, na kuna mahali Paula anasema I love you daddy.
I love you, Daddy.
Kumbuka hiyo daddy ilitumiwaga kipindi cha nyuma kule, kipindi ambacho kilileta matatizo fulani hivi kwa Rayvanny. Kipindi hicho Harmonize alikuwa na date na mama yake Paula ambaye ni Kajala, so anamuita Rayvanny up to now daddy. Kumbuka wawili pia wanaitana Bonnie pamoja na Clyde. So kitu ambacho kimevutia watu wengi zaidi ni baada ya kuona Paula ameshiriki kama video vixen kwenye wimbo huo wa Rayvanny unaokwenda kwa jina la Wanaweweseka. Tukianza na uandishi 100%. Tukija melody, Rayvanny kwenye nyimbo kama hizi huwa anaua sana kwenye melody, ni mkali sana wa melody wa ngoma hizi za taratibu. So melody pia kali. Lakini pia ukija producer amefanya kazi yake. Video imepoa safi sana, imepoa yani namaanisha haiumizi macho, unaweza kuitazama ukairudia tena na tena na tena. Erisi Mzava anazidi kuwa siku hadi siku hadi siku, so video pia inapendeza. In short, ngoma ni ngoma na robo tatu kama sio ngoma mbili ndani ya ngoma moja. Ngoma ni kali, video kali. Nawe pia kama umeshaitazama tayari, hebu niambie hapa, umeuonaje mzigo, mkali au kawaida? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.